Soma.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante sana Father kwa haya yote ambayo umetueleza. Kwa kweli ni mambo mazuri ambayo nadhani kila mmoja ameshapata chochote hapa cha kuweza kufanyia kazi pale kijijini mtu alipo, kazini alipo, basi kitabu hiki kinaweza kusaidia na mengine mengi. Najua wengine wote hatuna historia ya kusoma. Wengi hatupendi kusoma, unakuta unaweza ukaleta hata gazeti uliweke hapo limalize siku moja mbili, hakuna mtu aliyesoma. Unakuta kitu kinaongelewa anasema hicho nini hicho? Kumbe hajasoma. Kwa hiyo basi tusilaumu, pengine ni ndivyo tulivyokuwa, lakini
Ni mtindo tunaouendea, ni mtindo wa kidotcom sasa hivi. Kwa hiyo mtindo wa kidotcom hatutaki kuteseka sana. Tunataka vitu rahisi rahisi, basi tunaendelea.
Sawa kabisa Father, mimi nikushukuru sana kwa yote ambayo uliotushirikisha kwa siku hii ya leo.
Sawa.
Uinjilishaji uko wa aina tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa sijui unawashauri nini watu wenye vipaji ambavyo hawavitumii kwa kuinjilisha? Niseme tu hawavitumii. Kwa sababu kama mimi pengine ni daktari, ndio naweza nikawa natumia elimu yangu labda kufanya ile kazi, lakini je, utu uko wapi? Je, naunganisha vitu hivi, natumia taaluma yangu na kuweka utu ndani?
Na hasa hilo,
Ama nafundisha mimi mwalimu, natumia elimu yangu ya ualimu tu, lakini je, naweka ule ulezi ndani? Kama mzazi naweka neno pale la ziada?
na hicho ndio kitu cha msingi ambacho pengine tunakikosa, na wengine pengine tunakikosa kwa sababu hatujui. Kwa hiyo tunaenda tu pale tunakoweza. Nakumbuka wakati nasoma chuo cha walimu, kuna mwalimu mmoja alisema, unaweza ukaenda shuleni mnagawana masomo. Haya, unaulizwa wewe unaweza kufundisha somo gani? Mwalimu nafikiri mwalimu alishafariki. Alisema wewe unasema mimi naweza somo la science kim. Sasa unajiuliza, sisi tunataka mwalimu wa Kiingereza. Kuna wengine wakasema ama Kiingereza ni baba mkwe wangu. Hesabu, yaani kuna vitu alicheza cheza na hayo maneno, mimi hesabu na Kiingereza, hao ni baba wakwe bana. Kwa nini? Baba mkwe achezewi ovyo ovyo. Ukimchezea baba mkwe bwana unatimuliwa. Anamwambia mwanae mtimue huyu hafai, na unaondoka. Kwa hiyo tunamlinda baba mkwe. Kwa hiyo masomo magumu magumu haya kama nilivyosema, watu wana vitu vingi wanashindwa kuvielewa. Hata mwalimu mwenye watoto wake na darasa lake na uhakika akijisomea kinakala hiki atakuwa na uwezo mkubwa wa kuwapa watoto wake kitu kizuri, na kadiri anavyowafundisha ndivyo naye anavyozidi kuelewa. Kwa hiyo kuelewa si kitu cha haraka, lakini kinakuja taratibu kadiri unavyofundisha. Kama mimi ni mwalimu sawa, lakini mahali ambapo niliona pagumu kwa watoto wetu walio wengi ni tenses. Na ndio maana nikaamua hata kule nchi ya nje niliwafundisha tenses. Baada ya miaka 7 mtoto anakuambia, Father, mi somo lako sihitaji kurudia. Kwa nini? Unavyofundisha ndivyo unavyoleta. Sasa kwa nini teseke? Na utapata ngapi? Mimi nitapata 100 100. Kwa hiyo unamjengea mtoto confidence. Unamjengea confidence ya kutambua kwamba na yeye anafahamu. Na mtoto akishakuwa na hiyo na huo umahiri wa kwamba anaelewa, basi kitu kinamkaa. Kitu kinamkaa.
Sawa sawa Father.
Ndio.
Father, mimi nikushukuru sana kwa hayo uliotushirikisha kwa siku hii ya leo. Pengine kama una neno la mwisho mwisho kwa wazazi na yeyote yule ambaye anafanya kazi ya ile taaluma yake aweze kuweka na ule utu ndani. Kidogo sijui aliwekaje hilo.
Ukweli ni kwamba niwaambie wazazi kwamba hakuna mzazi aliyemzaa mtoto asiyeweza kusoma. Watoto wote wana uwezo wa kusoma. Mimi kwa mfano sio mtoto wa tajiri, na baba yangu apumzike kwa amani, nilipomaliza la 7 aliniambia, mwanangu, mimi kusomesha kumeisha.
Na hiyo ni mwaka 84. Sasa nikakaa 85 na 6 na 7 na 7 nikaamua kujiunga na shirika moja la kitawa nione kama naweza nikafanya huko kitu. Nilienda shirika la Mtakatifu Agustino. Kwa hiyo nilikaa kule 87, 88, 89. 89 nikasema ngoja niondoke kwanza niende nikajiendeleze, nione nitafikia wapi. Nikaja ndio nikasoma ile tuition niliyowaambia na nikafaulu. Sasa ningekuwa nakaa niseme baba ndiye wa kunisomesha tu, nafikiri leo ungekuta pengine nimesha ishia walikoishia wenzangu au tulikoishia na wengine. Lakini kwa ile kuwa na nia zangu na mtazamo wangu kwamba pamoja na baba na mama kukosa uwezo, mimi na uwezo, wameshanipa uwezo, wameshanipa nguvu, wameshanipa umwili na akili wamenizaa nayo na uwezo wa kujiendeleza mwenyewe, nikajikuta nimefika hapa nilipo. Na ukweli mtu anapoamua kujitahidi hata kosa marafiki wa kumsapoti, hakosi kabisa watu wa kumsapoti, na atajikuta tu anafikia malengo makubwa tena ambayo hayakutarajiwa. Ndio maana wakati mwingine wanasema hata kwa sababu mimi ni nani hata umenileta hadi hapa, sio kwa mastaili yangu, ni kwa sababu tu ya wema wa Mungu. Unakuta kila mtu anafanikiwa kufanyiza jambo litakalomfaa maishani mwake. Kwa hiyo tukisema tutegemee wazazi, wengi wanaotegemea wazazi sasa hivi wanakaa wakijua kwamba mimi si nitaenda kurithi, mimi nitakuwa na gari, nitakuwa na nini. Wazazi wawanyime watoto wao urahisi huo, wawaambie unapoenda shuleni soma, tena usome vizuri, ufaulu na ufaulu vizuri, maana usipoajiriwa utajiajiri, na ukijiajiri mwenyewe utakuwa na akili ya kuendesha kile ulichojiajiri nacho. Lakini kama hujasoma vizuri, hicho chochote utakachojiajiri nacho utashindwa kukiendeleza vizuri. Kumbe elimu ni muhimu kwa yeyote anayetaka kujiendeleza. Wazazi wakiwa na uwezo tumshukuru Mungu. Wazazi wasipokuwa na uwezo pia tumshukuru Mungu kwa aliyoyafanya mpaka tukafikia hapo. Maana kukua mpaka ufikie miaka 15, 16, 17, 18, mzazi huyu ametumika kweli kweli, amejipiga, amepigana. Kwa hiyo wewe sasa ujiongeze huko mbele. Watoto wetu wakiweza kujiongeza mambo yatakuwa mazuri. Lakini wakifikiria kwamba mimi kwa kuwa niko shule ya kata, sio English medium, sitafaulu, hapo wanajichanganya, wanajidanganya. Waamini tu kwamba hata shule za kata ni shule nzuri. Enzi zetu zingelikuwepo nafikiri tungefaulu wote. Si mimi nilipomaliza la saba hakufaulu hata mtoto mmoja. Darasa lililokuwa na wanafunzi karibu 100. Sasa lakini basi tunamshukuru Mungu huku tulikofika. Na sisi sio kwa kufika hapa basi tulale, tuende tukaendelee kuendeleza kule tulikopita. Na kama mtu una uwezo kusapoti pale shuleni unaweza ukawasapoti ili watoto wanapotoka primary wakienda sekondari wawe tayari wanauelewa ule wa msingi. Tenses nafikiri ni uelewa wa msingi kabisa, ambao pengine mwanafunzi wa shule ya msingi anapaswa kuingia sekondari akiwa anazifahamu. Sasa itakuwa ni jambo la sijui nisemeje, lakini la kushangaza kwamba mtoto anatoka hizo shule alafu tenses bado haziwezi. Inasikitisha. Kama kuna mahali niliwapa test wakaniambia, nikamwambia niandikie kwa past continuous tense, akaniandikia sentence kaanza I was going at home, you was going at home, he was going at home, akapiga was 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 kote. Sasa zile zenye was kweli nikampa tiki, zisizo za kweli nikapiga mkasi. Kumbe uwezo kila mtu anao, ni kuuendeleza tu ndio kinachotakiwa. Na huyu baada ya kumuelewesha hii atuseme was hapa na hapa na hapa atuseme was, akaanza kusema we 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 we, nikarudisha tena ule mtihani. Baada ya muda fulani alipata maswali yote. Kwa hiyo uwezekano wa kufaulu upo tukijitahidi na tukiwasaidia wengine kama ulivyosema.
Asante sana.
Kwa hiyo tukiwasaidia kweli watoto watafanikiwa.
Asante Father, mimi nikushukuru sana.
Asante, nakushukuru nao.
Karibu tena katika studio zetu za Marian Online TV tuweze kuelimisha pamoja.
Sawa sawa. Amina.
Yeah.
Haya, nakushukuru mno, mbarikiwe.
Asante sana Father, barikiwa kwa sana.
Hongereni kwa kazi nzuri ya uinjilishaji.
Asante sana.
Amina.